Uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha habari na matukio. Habari zilizotufikia hivi punde katika chumba chetu cha habari zinasema jeshi la wananchi wa Kongo FARDC limetoa onyo kali kwa yeyote ambaye atahusika kueneza propaganda za adui, atachukuliwa sheria kali kwa kukamatwa na kufungwa jela. Jeshi limesema ya kwamba haliruhusu mtu yeyote kuchukua picha ama kuchukua video ama audio za waasi zinazohamasisha vita. Hivyo watu wametakiwa kuwa makini kuto kuendeleza propaganda za adui kwenye magrupu ya WhatsApp na kwenye magrupu mengine yote. Tumsikilize kiongozi wa jeshi la FARDC.
Watu wote ambao wako mu magroupe ya maréseaux sociaux wenye wanakamata maaudio au mavideo zenye zinaleta avantage, zenye zinafanya propagande ya ennemi. CNPSC iko na programme ya kufanya mafilature. Ukikutaniwa huko mu groupe ya réseaux sociaux, groupe WhatsApp, na tunakukamata ulitia audio yenye inafanya propagande ya ennemi, CNPSC mesure tunazikamata ni kukamata ule mtu tunamfunga. Tukiona unakamata video ya Willy Ngoma eko naongea, video ya Bertrand Bisimwa, video ya Corneille Nangaa eko naongea, mtu ambaye tutamkamata ku groupe, tukikujua kazi yako ni kukufunga, musi watu wasilaumu. Ndio maana tuliita media kuba préparer, kubambia watu wafanye attention. Tukikukamata unatia propaganda, unatia video au audio, tutakufunga. Tunakataa watu kufanya propaganda kumedia, kufanya propaganda ya adui. Kuna watu ambao wako wanaweza kufanya propaganda ya adui bila kujua. Kuna mtu anakamata video ya Willy Ngoma, anaikamata, anaisambazia watu. Kuna watu wanakamata nani picha za Corneille Nangaa anasambazia watu. Ule mtu ajue kama ile video ambayo yeye anatuma anafanya propaganda bila kujua. Na ndio maana watu tulisumbuliwa sana na ignorance ya kutokujua. CNPSC inakamata ma mesure juu ya watu ambao wanatuma zile video au watu ambao wanafanya maaudio zenye zinafanya campagne kwa ennemi. Tutawakamata wote, tutawakamata. Hiyo ni message ya kwanza kwa réseaux sociaux na ku jeunesse benye bako na Android.
Regardez autour de vous. Nous partons pour la vallée de l'ombre de la mort, où vous veillerez.
Sambamba na hilo, jeshi la wananchi wa Kongo FARDC limesema ya kwamba liko imara kuhakikisha linamsukumia adui mbali na makazi ya watu. Limesema ya kwamba wananchi wa Kongo wasiogope, muda utafika ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Kongo itachukua hatua kali kwa ajili ya kuwaondoa waasi walioteka mji wa Goma. Waasi hao wameteka mji wa Goma kwa siku 2 zilizopita na sasa wanaendelea kukaa Goma wakiendelea kuumiliki mji huo kama mali yao. FARDC wanasema Kongo iko imara, watu wako imara, serikali iko imara, hivyo itachukua hatua kali kuhakikisha waasi hao wanafukuzwa na mji wa Goma unarejeshwa. Ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayoendelea katika nchi ya Kongo, usikose kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare. Hapo utakuwa wa kwanza kupata habari zetu na matukio yetu. Hivyo ndivyo tunakuaga kutoka chumba chetu cha habari. Bye bye.